My beautiful people, how are you? Mpo poa? Si mbombo. Nataka nikwambie leo ni shughuli. Unajua jana bwana nilichoka sana na majeshi hawakuwepo, so walipopata chakula session ya asubuhi, jioni hatukuwapa chakula, walilala njaa. Sasa hiyo shughuli yake hiyo hatari. Maji hawajanywa, wameacha maji ya jana hawajanywa, wanapiga kelele vibaya mno. Hebu ona, kawaletee beseni jingine tuwawekee matatu kwanza, maana hapa fight itakayotokea hapa sio ya nchi hii. Hai jamani, nawapenda sana. Mpo sawa? Asanteni sana kwa kutembelea chaneli yetu, asanteni sana kwa kuview video zetu, asanteni sana kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Tunawapenda jamani, tunawapenda, tunawajali, tunawathamini. Bila nyinyi hatuwezi kupiga hatua yoyote. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awatunze. Kwa wale wanaotaka kufuga, basi Mungu awafungulie milango ya mitaji na muweze kufuga, muweze kupata mitaji mikubwa kupita hata mtaji wangu, ili muweze kufuga na kuinua vipato vyenu. Jamani, leo wana njaa, hatukuwapa chakula jana jioni, wamelala njaa. Basi nakwambia shughuli yake hapa we jamani, wanalia vibaya. Vifaranga walimaliza chakula kule, umeminya kwenye sinia nyingine. Chota maji kwenye nani, chota chakula kwenye nani beseni. Jana bwana wamelala njaa ndugu zanguni. Huu mtanange mnaouona hapa ni njaa, yani hawajaelewa. Jana walilala njaa jamani, yani sijui tulitingwa na nini wakalala njaa. Nenda kaweke kwanza pale, au weka kwanza hapo, tia hapo, tia hapo chapo. Umeona mambo haya, tia chota chapu chapu. Umeona mambo haya, chota kingi kidogo, jana jioni wajaa. Hii, fanya haraka, wanagombana. Pandisha juu ilie. Mwaga. Ehe, kusudi wakimbilie kuwasikia. Aha. Fanya chapu chapu, fanya chapu chapu. Nataka nikwambie hizi ni ngumi hizi. Mwaga pale. Mwaga kwa juu. Haya, wameshaona kule, wengine wanakimbilia kule. Tunaendelea kuwapa maji ya vitamini, tunaendelea kuwapa na antibiotic. Wiki ya kwanza tuliwapa antibiotic, wiki ya pili vitamini peke yake baada ya chanjo ya kwanza. Wiki ya tatu tunawapa antibiotic, wiki ya nne tunawapa maji peke yake, vitamini peke yake. Mwende kule sasa. Aya, nendeni kule, chakula kingine kile kule. Imebidi tuwaongezee chombo kutokana tu na ile hali ya jana kuwalaza bila chakula. Yaani sijui tulitingwa nini, yani wote hata hatukukumbuka. Tulichoka sana jana. Alikuwa shamba kumwagilia minazi, migomba. Kwa hiyo tulichoka sana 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 yani jana. Alafu tukaja nyumbani umeme wakakata. Tukasema tutasubiri umeme mpaka urudi ndio tuwawekee chakula. Umeme uliporudi tulikumbuka. Tushageuka upande wa pili. Hatukukumbuka jamani. So hii ni wiki ya tatu na unaweza ukawaona wanakava manyoya ya mwili mzima. Kwa hiyo hii ni ishara wazi kwamba tunakaribia kuwaingiza sokoni. Hii ni ishara wazi kwamba wanakaribia kuingizwa sokoni. Hayo maji hatumwagi, maji yanatakiwa yakae masaa 24. Hatumwagi hayo maji, ndio watakunywa, hatuwezi kuyamwaga. Gladi, lete kisu ufungue huu mfuko hapa. Kwa hiyo hatuwezi kumwaga. Tunaenda kufungua mfuko wa tatu sasa. Hapa ndo wamekula mifuko miwili mpaka wamefikia hapa walipo. Hapa mifuko miwili, starter moja na grower moja. Tunaelewana jamani? Hapa wamekula starter moja na grower moja, wamefikia hivi. Sasa tunaenda kufungua starter grower ya tatu.
Mfuko wa tatu grower ya pili. Grower, mfuko wa kwanza ulikuwa starter, mfuko wa pili ulikuwa grower. Sasa tunaenda kufungua mfuko wa tatu ambao ni grower pia. Tutakwenda kufungua tena mfuko wa nne. Tutamalizia sokoni kama ambavyo mnaona. Hapo watakula, wakiona kiu watakimbia kwenye maji. Kumbe maji yanaenda kwa sababu ya chakula. Wakishakula wakikabwa ndo wanakimbilia maji. Sasa hatukuwawekea haya maji yaliwekwa jana jioni. Tukasema tuweke maji afu chakula tutawawekea. Ile tunataka tunamalizia kuweka maji umeme ukakatwa. Tukasema hata tukiweka maji hawatakula, hata tukiweka chakula hawatakula kwa sababu ya giza. Kwa hiyo hatukuwekea chakula. Tukasubiri tusubiri umeme. Ha! Huo umeme nao umekuja saa 8 usiku. Nani aamke sasa? Na mimi ambapo siwezi kukesha na kuku. Nimekwambia fungua mfuko huo. Ngoja kwanza. Hii ni super. Fungua hii hapa. Fungua hiyo. Nataka tu nione. Fungua kidogo tu nione afu fungua ndio tulishe. Usichane mfuko bwana. Unaona bwana? Kwa hiyo umeme bwana ukatuangusha tukalala moja kwa moja. Na leo nimechelewa kuamka. Nilichoka sana jana yani. I was tired kwa kweli. Nilichoka sana. Na baada ya kuchoka sana kabidi tu nitulie. Wale wadogo tuliwawekea sola, tuna sola kubwa hapa. Tuliwawekea wale wadogo. Kwa hiyo wadogo wale hawana shida. Waliendelea tu kula bila stress. Lakini hawa sasa, hebu nione, nichotee nione. Tumwage chini kidogo tuchote. Fungua ule pale. Fungua haraka, fungua haraka. Nilikuwa naangalia hii grower. Hii grower hii imegawanyika katika makundi mawili. Hawa ni backbone hao. Wana grower pellet na wana super grower pellet. Kwa hiyo nataka nione tofauti ya super grower na grower. Super grower pellet na grower pellet. Nataka nione tofauti yake ni nini. Naona eh? Hii ni super grower pellet. Lakini kuna grower pellet. Sasa nataka nione, maana dukani wametofautishia hata bei. Kuna super grower pellet na kuna grower pellet. Nataka nione tofauti zake ni nini. Put it here. Weka hapa mbele kwenye vidole. Basi. Makubwa haya. Unaona hii ya kwenye vidole hii ndo grower pellet. Hii ya kwenye kiganja hii ni super grower pellet. Sasa kwenye kiganja unaona imekuwa njano kidogo kuliko hii ya kwenye vidole. Lakini ya kwenye vidole punje zake ni kubwa kuliko hii ya kwenye kiganja. I don't know. Inabidi mpaka tulishe alafu tuone tofauti zake. Sasa tutaendelea na hii, tutaendelea na hii super, tutaendelea na grower pellet. Tukimaliza tutaingia kwenye super tuone how effective is. Unaelewana eh? Mimi nawapenda sana. I love you my people. Kwa unapoenda kununua grower yako ya nini? Unapoenda kununua grower yako backbone, angalia kuna grower za aina mbili, kuna super na kuna grower. Kwa hiyo uangalie unanunua ipi. Super grower inauzwa 82,000, alafu grower yenyewe inauzwa 80. Kwa hiyo wanatofautiana kwa shilingi 2,000 tu, sijajua kwenye ubora wa matumizi. Sasa tunataka tuangalie kwenye ubora wa matumizi itakuwaje. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kipya lazima ukifanyie utafiti mdogo, ujifanyie utafiti mdogo wewe mwenyewe ili uweze kujifunza na kujiridhisha na kuweza kuchagua kitu ambacho ni bora. Chota chakula, fanya haraka. Chota chakula tuwawekee hawa hawakula jana. Usichane vibaya mfuko, mifuko bibi yako anaitaka hiyo. Kwa hiyo mimi nataka nione tofauti zake ili na wewe nikushauri nini cha kufanya. Fanya haraka my dear. Ili na wewe nikushauri nini cha kufanya. Lakini na wewe pia kwa sababu nimekuambia kuna grower za aina mbili backbone.
Kuna super na kuna grower. Kwa hiyo na wewe pia fanya utafiti wako mdogo ili tuje tushare mawazo. Wewe umeona nini kwenye hiyo super na hiyo kwenye grower ya kawaida nayo umeona nini? Ili tuje tuone, tushare mawazo na tupeane elimu ambayo ni makini, elimu bora ambayo itatusaidia wote. Kwa hiyo nakusihi tu fanya na wewe utafiti wako mdogo. Chota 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 chota. Mungu, na chakula kimebaki mkitoe hicho. Kisibaki kwenye mfuko. Weka kwenye kona, mimina kwenye dumu. Kona ndio uingize kwenye dumu. Alafu fanya kumimina. Chota. Kwa hiyo tutaendelea na grower ya kawaida, mfuko mmoja ule pale uliobaki ule. Tutaendelea na grower ya kawaida. Glad amerudi likizo ya wiki 2. Hebu wasalimie watu.
Hi everyone. Nawapenda.
Alafu tukimaliza hiyo tutafuata hii mifuko miwili ya super grower. Tunaongezea chakula kwa sababu jana tuliwalaza na njaa. Kwa hiyo tunataka wale chakula washibe. Weka pale katikati. Basi natosha. Kwa hiyo ndio hivyo sasa hivi kugombania kumepungua kidogo. Wengine wamekimbilia kwenye maji. Tutaendelea nao hivyo hivyo ili kwamba waweze kushiba leo. Tunataka leo washibe, maana jana tumewalaza na njaa jana. Wamehangaika kweli, wamepiga kelele. Kwa hiyo unapoenda dukani ulizia super grower na grower, ulizia bei zake, alafu ujue nini unachukua. Uchukue zote mbili, chukua mbili super grower, chukua mbili kawaida, alafu nenda kafanyie research uone ubora wa hizo grower za backbone, maana zimetofautiana. Lakini kwenye Silverland naona iko Silverland tu, starter, grower na finisher kama kawaida. So ni wewe tu, nimekuja kukupa hayo mawazo au kitu ambacho mimi nimekigundua dukani kwa hawa supplier wetu wa chakula. Mimi nawapenda sana jamani, nakuomba tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Kama ambavyo unajua wewe ndo bosi wangu, wewe ndo unanifanya mimi niendelee na kazi, lakini pia na mimi nakusaidia wewe uweze kufanya vizuri katika ufugaji wako, uweze kufuga vizuri, uepukane na vifo na uweze kupata faida katika ufugaji wako. So tunasaidiana, nipo kwa sababu upo, lakini pia na wewe upo kwa sababu nipo. Mimi nakuomba tu usisahau kushare, kulike, kucomment. Sio kama wimbo ninamaanisha, ninaomba tu unisaidie kushare hiyo video kwa watu wengine, kwa magrupu, nao wajifunze. Lakini nakuomba usubscribe, bonyeza hiyo button nyekundu alafu gusa hiyo kengele hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umenisupport sana. Lakini weka hiyo dole gumba hapo, thumb hiyo weka hapo, fanya kulike hapo, unaona eh? Mambo kama hayo tunasapotiana jamani, tunasapotiana wapendwa, tunasapotiana. Kwa hiyo hii ni wiki ya tatu kama ambavyo nimesema, na sasa wanakunywa maji ya antibiotic na vitamini, na hapa unaweza kuona wanaanza kutengeneza nyama. Manyoya yamesha cover karibu mwili mzima. Hapa sasa wamefika umri wa kutengeneza nyama za mwili. Kwa hiyo ni wewe tu kuwa makini, wewe tu kufanya kazi yako kwa bidii, kuhakikisha unachokifanya kina mantiki. Mimi nakupenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nawapenda sana, mchana mwema. Wale pale wadogo wanaendelea vizuri, nitawaletea baadaye ili waone nao wanaendeleaje. Bado wako kwenye wiki ya kwanza, karibu tunawapa chanjo ya Newcastle, chanjo ya kwanza wale kule ambao tutawapa wiki ya pili. Tumeshamaliza chanjo mbili, tumewapa Newcastle, tumewapa na gomboro, inatosha. Hatuwapi tena mpaka tunaingiza sokoni. Watu wanaenda kula nyama, kwa hiyo tusiwape makemiko mengi sana tuwaumize watu. Sawa bwana. Ila Sasso na wale wengine wale ndio tunawapa chanjo zote tano pamoja na ile chanjo ya ndui. Love you my people. Ciao.